Leo Ayo TV ilikuwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kufuatilia kesi inayomkabili mwanadada Agnes Gerald maarufu kama Masogange. Hata hivyo, mahakama hiyo imekwama kusikiliza kesi hiyo baada ya kutolewa sababu kwamba Agnes Masogange ana tatizo la kiafya. Sababu hizo zilitolewa mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali Constantine Kakula kueleza kuwa shauri hilo liliitishwa kwa ajili ya kusikilizwa. Baada ya kueleza hayo, hakimu anayemtetea Masogange Ruben Simwanza alimweleza hakimu Mashauri kwamba mteja wake anaumwa, hivyo anaomba kesi hiyo iahirishwe. Hakimu Mashauri aliahirisha kesi hiyo hadi Julai 25, 2017 kwa ajili ya kuanza kusikilizwa.
Mtaanguka nyie mimi. Mtakuja kuanguka bure na picha zenu.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado. Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.